Waanze kumtukana Sayyidina Ali. Katika hii Sahihi Muslim, katika Fadhail Ali, katika hadithi nambari 2409, hadathana Qutaybah ibn Sa'd hadathana Abdul Aziz yani ibn Abi Hazim an Abi Hazim an Sahl ibn Sa'd qal استعمل على المدينة رجل من آل مروان قال فدعا سهل بن سعد فأمره أن يشتم عليا قال فأبى سهل فقال له أما إذا أبيت فقل لعن الله أبا التراب. فقال سهل ما كان لعلي اسم أحب إليه من أبي التراب وإن كان لا يفرح إذا دعي بها. فقال له أخبرنا عن قصته لما سمي أبا التراب. Paka mwisho. Lakini ni hivi, imepokelewa kutoka huyu Abi Hazim an Sahl bin Sa'd, kutoka kwa Sahl bin Sa'd bin Abi Waqqas qala, amesema istumila ala almadina, alipewa uongozi wa Madina rajul min ali Marwan, mtu katika alu Marwan, katika hao Banu Umayya, manake mmoja katika wafanyakazi wa Muawiya. Qala, akasema fadaa Sahl bin Sa'd, akamuita Sahl bin Sa'd, faamarahu an yashtuma aliyan, akamwamrisha amtukane Sayyidina Ali. Kumbe hao Banu Umayya, Muawiya na wafuasi wake hawakuwa wanamtukana tu, wakawa wanaamrisha kabisa watu. Qal faaba, akakataa huyu sahaba mtukufu. Faaba Sahl, Sahl akakataa. Faqala la, akamwambia amma idha abaita, ukikataa, faqul laana Allahu aba turab, sema Mwenyezi Mungu amlani Abu Turab, yani sema Mwenyezi Mungu amlani Sayyidina Ali. Ndio matusi yenyewe, sabi yenyewe iliyokusudiwa kule ndio hii laana. Faqala Sahl, Sahl akasema ma kana li aliyin ismu ahabba ilayhi min Abi Turab, Sayyidina Ali hakuwa na jina analipenda kuliko Abu Turab aliopewa na Mtume. Wa in kana la yafrahu idha du'a biha, na alikuwa anafurahi akiitwa kwa jina hilo. Faqala la, akamwambia akhbirna an qissa, toba mpaka mwisho wa hadithi. Lakini mahalu shahidi ni kwamba Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa akimtukana Sayyidina Ali, na Sayyidina Ali ni katika as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, na akiwaamrisha watu wake wamtukane. Kwa nini kama kweli sisi tuwapenda masahaba, kwa nini hatusikii watu kumtetea Sayyidina Ali na matusi haya? Tuko vizuri sana. Sasa kwa mfano huyu Muawiya bin Abi Sufyan ni sahaba, lakini hakuwa mustaqim. Sikia hadithi nambari 1844, hadithi ndefu. Samitu faqultu lah, nikasema kumwambia yeye, hadha ibnu ammika, huyu kijana cha ammi yako Muawiya, yaamuruna, anatuamrisha sisi, an naakula amwalana bainana bilbatil, anatuamrisha tule mali zetu kwa batil, wanaktula anfusana, tuwe nafsi zetu. Wallahu azza wa jalla yaqul, na Mwenyezi Mungu asema, ya ayuha alladhina amanu, enyi mloamin, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu kwa batil, illa an takuna tijaratan an taradhi minkum, isipokuwa ikiwa ni biashara ambayo kama mmeridhiana. Wala taktulu anfusakum, msiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu anawasikitikieni nyinyi. Qal fasakata saa, akanyamaza saa. Thumma qala, akasema atiu fi taatillah, mtii katika toa Mwenyezi Mungu, asui fi maasiyatillah, muasi katika maasia ya Mola subhanahu wa ta'ala. Tuko vizuri sana. An Zaid ibn Wahb an Abdurrahman ibn Abdi Rabbil Kaaba qal, huyu Abdurrahman bin Abdi Rabbil Kaaba anasema dakhaltu almasjida, niliingia msikitini, faidha Abdullah ibn Amr ibn al-As, mara nikamwona Abdullah bin Amr ibn al-As jalisan fi dhilli al-Kaaba, amekaa katika kivuli cha Kaaba. Ndo ikaenda mpaka hapa aliposema faqultu lah, nikamwambia hadha ibn ammik, kijana cha ami yako huyu Muawiya. Kwa hivyo kumbe wako masahaba wengine hawakukengeuka tu baada ya kufa bwana Mtume, na walikuwa wakiamrisha watu kwa maovu. Jamaa, si maneno yangu haya jamaa, mara si maneno yangu haya, ni hadithi katika Sahih Muslim. Sasa unapokuja mtu kwamba ati kwa sababu huyu anamkrash baadhi ya masahaba kamlani katika membar, Mwenyezi Mungu awalaani si na nini. Sasa yani na wale wanasema kwamba Waswahili kwamba usichokijua ni kama usiku wa giza, ama wengine wanasema nini, ujinga ni mzigo. Alhasil kwamba masahaba wote tumepata kwamba si wema, wako wengine ni wema ambao kwamba ndio wingi, na wako wengine ambao kwamba si waovu. Sasa je, ni kweli watu wana kampeni ya kuwatetea masahaba? Ni kweli?
Kwamba wanaotetewa ni masahaba, sisi tunasema la, hapa kuna ajenda za watu. Alafu tukisema kuna ajenda za watu, watu wasema mmejuaje kwamba sisi hatuwapendi masahaba, na nyinyi mmejuaje kwamba wale ambao kwamba wanaocrush baadhi ya masahaba? Sisi hatusemi, hakuna mtu anayetukana masahaba, lakini ni riwaya tu bana, sisemi ni watu, ni riwaya zinawacrush baadhi ya masahaba. Sasa nasema hivi, hawa jamaa ambao kwamba wajifanya kwa watetea masahaba hawako serious, hawako serious. Hiki ni kitabu mbele yangu hapa, Minhaju Sunna, Sheikh Ibn Taymiyyah, katika mujalladi wake wa 8. Sikia Ibn Taymiyyah anavyowatukana masahaba. Sikia Ibn Taymiyyah anavyowatukana masahaba wakubwa. Ibn Taymiyyah yasema, fakana islamu thalatha, ukawa Uislamu wa masahaba watatu, Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, mukhrijan lahum min alkufri biittifaqi almuslimin, uliwatoa katika ukafiri kwa itifaqi wa Uislamu. Wa amma islamu Ali, ama Uislamu wa Ali, fahal yakunu mukhrijan lahu min alkufr, je, unakuwa unamtoa yeye katika ukafiri? Ala qaulaini mashhuraini, asema hii kuna kauli mbili mashuhuri. Wa madhhabu Shafi, yasema yeye kwa madhhabu ya Shafi, anna islamu sabi ghairu mukhrijin lahu min alkufr, Uislamu wa mtoto mdogo haumtoi katika ukafiri. A'udhu billah. Angalia huyu munafiki Ibn Taymiyyah, mnafiki huyu Ibn Taymiyyah anasema kwamba Uislamu wa Sayyidina Ali, kwanza ufahamu kwamba Sayyidina Ali ni tarbiyatu nabi, ni malezi ya Bwana Mtume Muhammad, na Bwana Mtume alikuwa ala millati Ibrahim, katika mila ya Sayyidina Ibrahim. Kwa hivyo usiseme kwamba Sayyidina Ali alisilimu mdogo, si Uislamu wake hausuhi. Angalia maneno ambayo kwamba taban hayana busara. Sayyidina Ali asilimu nini sasa? Yaani sasa kusema kwamba Mtume alisilimu, Mtume alikuwa ala millati Ibrahim, na Sayyidina Ali akilelewa na Mtume, maana yake pia alikuwa katika nini? Katika millati Ibrahim. Tuko vizuri. Sasa kama kweli tuwatetea masahaba, kama kweli sisi tunawapenda masahaba, kwa nini haya tusiyaseme? Alafu mtu anakuja anachukua hadithi za kuundaunda, hadithi ambazo kwamba si sahihi. Angalia hawa wanatukana masahaba, angalia maneno yaliyonyoka haya ambayo kwamba yanatukana masahaba na wala hatusikii mtu kusema. Angalia ukurasa nambari 77 katika mujalladi hunu wa 7 wa kitabu hiki Minhaju Sunna cha Ibn Taymiyyah. Sikia maneno maovu yanayotokana masahaba. Anna Allah arabi ya 4, Ibn Taymiyyah anasema huyu maneno yake haya ambayo kwamba atukana masahaba, anna Allah qad akhbara, hakika Mwenyezi Mungu ametoa habari, annahu sayajalu alladhina amanu wa amilu salihati wudda, kwamba atajalia mahaba kwa wale ambao kwamba wameamini na wakatenda matendo mema, yani watu wema watawapenda. Wa hadha wa'dun minhu sadiqun, na huu ni waadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Wa maalumu, na yafahamika, anna Allah qad ja'ala lisahabati mawadda fi qalbi kulli muslim, hakika Mwenyezi Mungu amejalia mapenzi kwa kuwapenda masahaba katika moyo kila Muislamu, la siyama alkhulafa, hasa hasa masahaba wale makhalifa wale watatu anaokusudia, radhiallahu anhum, la siyama Abu Bakar wa Umar, hasa hasa Abubakar na Umar. Fa inna ammata sahaba, hakika masahaba wingi, watabiina na matabiina, kanu yawaddunahuma, walikuwa wakiwapenda, wakanu khaira alqurun, walikuwa ndo karne bora. Walam yakun kadhalika Ali, lakini Ali hakuwa hivyo. Angalia maneno ya unafiki, angalia maneno ya unafiki, angalia maneno haya hatari. Bwana Mtume anasema kumwambia Sayyidina Ali, la yuhibbuka illa mu'minun, hakupendi wewe isipokuwa mu'min, wala yubghidhuka illa munafiq, hakuchukii isipokuwa ni munafiq. Ibn Taymiyyah asema kwamba walam yakun kadhalika Ali, Ali alikuwa hapendwi, yani Mwenyezi Mungu hakuwa na mahaba na Sayyidina Ali. Sasa umejuaje wewe Ibn Taymiyyah kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa na masahaba, hakuwa na mapenzi na Sayyidina Ali? Yuasema huyu mnafiki Ibn Taymiyyah, fa inna kathira min as-sahaba, hakika masahaba wingi, watabiina na matabiina, kanu yubghiduna, walikuwa wakimchukia, wayasubuna, na wakimtukana, wayuqatiluna, wakimpiga vita. Kumbe ni kweli walioanzisha tabia ya kuwatukana masahaba ni masahaba hawa waovu na matabiina hawa waovu, wayuqatilunahu, na wakimpiga vita. Sasa angalia haya matusi, huku anashaka na Uislamu wa Sayyidina Ali, huku anasema kwamba Sayyidina Ali alikuwa hana mapenzi na Mwenyezi Mungu alikuwa hana mapenzi na Sayyidina Ali. Masahaba wengine walikuwa wakipendwa, lakini Ali hakuwa anapendwa. Sasa hivi kweli ikiwa nyinyi mwampenda Mtume kweli na masahaba zake. Angalia alafu jamaa walivyokuwa janja janja nyingi. Mtu akitaja masahaba amtaja Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, anaishi hapo. Sayyidina Ali anamruka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wenyewe masalafi wanamtukana Sayyidina Ali kutoka katika vitabu vyao, na Ibn Taymiyyah huyu hapa anashuku Uislamu wa Sayyidina Ali. Tuko vizuri sana? Oh. Kwa hivyo huku kwingine anasema inna aliyan aslama qablahu lakini Aliya kana saghira, hakika Ali alikuwa, nasi nyingine katika ukurasa wa 87, hakika Ali alikuwa ni mdogo, Waislamu sabii, na Uislamu wa mtoto mdogo. Fihi nizaa baina alulama, kuna mizozo baina ya ulama. A'udhu billah, baki na unafiki wako nani Ibn Taymiyyah. Sasa ikiwa nyenye kweli mwampenda Bwana Mtume na wapenda masahaba, kwa nini mwazungumze baadhi ya masahaba tu, baadhi ya masahaba mufanye nini, mwaruke? Huyu ni Ibn Taymiyyah katika jitabu lake hili Minhaju Sunna, ambao kwamba shekhe wetu Said Hassan bin Ali Asagafu asema sawasawa ilibidi kiitwe Minhajul Bid'a, sio Minhaju Sunna, kwa sababu hizi bid'a. Anamtukana Saidina Ali, ndio manake baadhi ya ulamai wakasema ni mnafiki. Maana kuna baadhi ya watu hapa wataanza, wewe unasema Sheikhul Islami ni munafiki. Sheikhul Islami Bani Umayya labda, sio Uislamu Bwana Mtume. Hakuna Sheikhul Islam. Kwanza sisi katika manhaji yetu hakuna mtu yote afaa kuitwa Sheikhul Islam. Sheikhul Islam leo ingefaa kuitwa ni Bwana Mtume, lakini wengine waliofaa wote wote ni wanafunzi wa Uislamu, hakuna Sheikhul Islam. Ama kuwaita mubtadia kama Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam, hii ni haramu kabisa katika sheria. Sasa mimi sio kwamba ndio niloanza kumuita Ibn Taymiyyah ni mnafiki, hapana. Haya ni maimamu hapa na nukuu maneno katika hiki kitabu As-Salafiyya.